Mtazamaji wa Stein TV, moja kwa moja kutoka Kariakoo, tunafahamu kwamba leo ni siku ya tatu toka kuporomoka kwa ghorofa ambalo limeporomoka hapa, na juhudi za kuokoa wahanga ambao wamekwama humo ndani ya ghorofa unaendelea kuhakikisha kwamba wanatoka akiwa salama salimini. Mimi naitwa Joseph Bismarck, nyuma kamera kasimama Raji Classic, na hapa nakwenda kufanya mazungumzo na Julius the Giant ambaye ni mmoja wa watu ambao wameshiriki, wameingia ndani kwenda kufanya uokozi wa watu ambao wamekwama humo ndani. Tunaongea na Julius hapa tuone namna gani ambavyo kitu gani ambacho amekiona mle ndani na tuongee naye vizuri. Julius, mambo vipi?
Mambo poa kabisa, niambie.
Safi safi.
Kiukweli hali ni mbaya. Hali ni mbaya, afu kazi ni ngumu sana. Tofauti na Watanzania wengi wanavyofikiria. Unajua ukiwa mitandaoni tu kazi yako kuingia mtandaoni unaposoma matukio yanapotokea urahisi ni rahisi, lakini mimi leo nimekuja hapa, mimi nimefika saa 7:30 hapa. Maanake niko almost masaa mawili niko hapa. Kwa hiyo nimeingia ndani, nimepewa vifaa kwa ajili ya kwenda kusaidia, na mimi nimekuja kutumia nguvu zangu kutoa msaada ili kuwasaidia watu ambao aidha wako wazima au wamekufa. Lakini kazi kweli niliyokutana nayo ni ngumu sana, ni ngumu tofauti na watu wanavyofikiria, kwa sababu kuna wenzetu wametutoka. Kwa hiyo harufu ni kali sana, harufu ni kali sana sehemu ambazo tumeingia.
Pengine kitu gani ambacho umekiona humo ndani? Pengine umepata nafasi ya kuingia mle ndani. Kitu gani ambacho umekiona hasa?
Kitu nilichokiona ni jitihada za serikali. Serikali kwa kweli inabidi ipongezwe kwa sababu wameonyesha jitihada kubwa, na pia kwa watu ambao wamejitolea kutumia nguvu zao, kutumia muda wao. Mimi nimeingia kule ndani, kuna watu wamekaa siku 3 leo hawajalala na wanafanya kazi ya uokozi. Kwa hiyo ni kazi ambayo pia wanariski maisha yao, lakini ndo Mungu kawatuma, kwa sababu hili swala kama hili ni kama ibada tu, ni kama ibada. Kwa hiyo na mimi nimekuja kushiriki, lakini kiukweli serikali inafanya kazi kubwa sana, kubwa sana, kwa sababu ukishakuwa kwa Mtanzania nyumbani, wewe kazi yako unafuatia mtandao ukafikiri ni rahisi, kwa sababu kuna wengine wanahoji serikali mpaka leo imeshindwa kuwasaidia, lakini sio kazi rahisi. Ile kazi inahitaji akili nyingi kuliko nguvu. Ingekuwa serikali inahitaji kutumia nguvu, hii kazi waishamaliza, lakini huwezi kutumia nguvu ikiwa kuna watu wako chini ya vifusi, wengine wamefukiwa, wengine ni wazima, kuna maiti. Mimi nimekuja leo nimekutana na harufu kali sana, watu wamekufa, inaonekana ni maiti zilizokufa siku 2 nyuma. Yes, kwa hiyo I say ndugu yangu wewe yasikie tu, lakini hali ni mbaya, lakini jitihada zinaendelea, waokoaji wanaendelea kuokoa, na hata mimi sasa hivi sehemu ambayo nilikuwepo kuna frame zimeanguka, nafikiri ni floor ya pili kwenye corridor, so zimeanguka frame zimelaliana hivi. Kwa hiyo kuna ukuta mkubwa umeziba kwenye hiyo sehemu ambayo inatoa harufu kali, ambapo kuna maiti nyingi ambazo ziko hapo. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ngumu sana maaskari kuweza kuingia kule kutoboa na kutoa watu ambao walioko. Kwa hiyo nimeacha mbinu mbadala zinaendelea. Mimi nimetoka tu hapa nje nimekuja kupigwa hewa kwa sababu kule ndani sio mchezo. Sio poa yani.
Pengine uhalisia wa mambo uko vipi? Sisi tuko nje, pengine ndugu jamaa na marafiki wako nje wanatamani kujua uhalisia mle ndani uko vipi.
Uhalisia kama nilivyokuambia, ndani kule kazi zinaendelea. Sio ukao uko nje ukafikiri kwamba watu wamekaa tu hakuna wanachokifanya, lakini kazi kubwa inaendelea, kazi kubwa sana. Kuna wanajeshi, kuna maaskari, kuna raia na kuna watu kama sisi ambao tumekuja kujitolea kupiga kazi. Mimi nimejitahidi, at least nimefanya kazi kidogo, lakini bado kuna ugumu mkubwa sana. Kuna ugumu mkubwa, kwa hiyo inabidi tu Watanzania watuombee, waombee maaskari zetu na watu ambao wanahangaika kupambana kuwatoa watu ambao wako chini huko, kwa sababu kuna wengine wamefukiwa kwa vifusi na inasemekana kuna wengine ni wazima, lakini aisee, mimi jinsi nilivyoona, aisee, kama mtu akitoka mzima pale inabidi amshukuru Mungu sana.
Pengine neno lako ni lipi sasa kwa watu ambao pengine wako nje, kipi ambacho unaweza kuambia?
Kitu ambacho naweza kuambia, kwanza waache maneno maneno, wasilete maneno kwamba ionekane kama serikali haifanyi kazi. Serikali inafanya kazi kubwa sana, kazi kubwa sana, na wakishirikiana na wananchi, kwa hiyo nguvu imekuwa ni kubwa sana. Kazi inafanyika. Ningewaambia wao tu waombee, tuwaombee watu ambao wako ndani huko. Kama hujabahatika kuingia kule, wewe unatakiwa tu ufanye maombi. Fanya maombi tuombe, lakini kule ndani sio mchezo.
Mimi kushukuru sana.
Asante sana.